Sana kwenye Leo Tena, tumekumisi.
Ah, ni mwamisi pia, ni miaka mingi sana.
Au wewe hujatumisi?
Miaka mingi sana, ni mwamisi sana.
Karibu mambo yenyewe kipenseli
Hey.
Ni mambo ya kipenseli.
tena,
Hasa hasa hasa.
Haya, kumekucha. Karibu, umefika na kipenseli.
Ya nimefika.
Ungo na visheti, kalimati.
Kuna kalimati hizi nimeleta.
Ni kalimati na visheti?
Ni vipi?
kalimati tupu sijui hizo, lakini wampishi
Kubwa na ndogo.
Kubwa na ndogo.
Mama yangu. Gea. Nani kapika kalimati?
Mtu tu ambaye anatupenda katuletea makalimati.
Gea anapikaga kalimati. Ndio maana akaanza, lakini mpishi kafanyaje Gea?
Atatupa ingredients za kwake. Mpishi kafanya.
Hajatoa shape moja au?
sio nzuri bwana kwa kweli.
Umeonja?
Mie tena
Umeonja?
Akahukumu kwa macho.
sijaonja
Sasa hujaonja utajuaje?
we usna, tuangalie hata kwa macho.
Hapana, hapana.
Ndio maana ukauliza visheti. Ngoja subiri subiri, ndio maana ukauliza visheti.
Usihadaike na rangi Gea. Tamu ya chai, sukari.
Kalimati gani sasa?
Ah, hizo ni visheti.
Hivi ni visheti.
Kalimati hizi.
Kalimati hizi hapa jamani,
Gea, usihadaike na rangi, tamu ya chai, sukari.
sikiliza, subiri kwanza, siwezi kuonja.
Onja ndo utuambie kama nzuri au sio nzuri. Onja. Hapana, onja.
Kamerameni yuko wapi avute? Richard Kitori, sogeza, maana nikisema mimi nitaambiwa na mdomo.
Kalmati atakiwa iende mjini.
Kalimati Kitori anania, sogeza
Sasa ndio maana kalimati likasemwa. Ehe. Ndio maana kalimati likasemwa. Ehe, kalimati nyuma makalimati.
makalima.
Yaani si kalimati kwamba lazima liwe limenyooka.
We.
Mpaka linaitwa kalimati ni kwamba lina mambo mengi ya kudiskasiwa.
Oh.
Ndio kama unavyoliona hivyo sasa ndio tulidiscuss kwa sababu tunatumia tafsida katika mziki wetu.
Okay.
Naam.
Okay.
Kwanza tulikuwa tunatamani kujua hicho kipenseli.
Yes.
Ndo umekuja, ndo umekuja.
Maana hapo tulikuwa tunaulizana.
Haina shida, yote tutayamaliza haya.
Tutazungumza, karibu, karibu kwenye Leo Tena. Ila Gea huna subra.
Kabisa.
Kabisa.
Huna subra.
Yaani
Sijapenda.
kakataa.
Zaidi ya mawasiliano.
Lulu Diva kwenye Leo Tena, na tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mapema tu tulianza na burudani ya kwanza ya kipenseli kutoka kwake. Lakini kila mmoja hapa alikuwa na tafsiri ya penseli yake ambayo alikuwa nayo. Nimwambia Gea, mimi mara kwanza kabisa kati nasikia kipenseli bila kusikiliza maneno, bila kujua kaimba Lulu Diva au nini, ilinijia tu ni mwanamke fulani hivi mwembamba, kwa sababu najua tuna sketi za penseli, gauni za penseli, kitakuwa hivyo.
Yeah.
Yaani kipo hapo kati yani. Dakota naye hapa naye yeye ndo katupa mpya kabisa, sijui yeye kaje.
Nikaja na sketi ya chupa, sketi ya chupa.
Eti sketi ya chupa. Mimi mwenyewe sijawahi kusikia fashion ya sketi.
Sketi ya chupa ni nini?
Oh.
Sijui sketi ya chupa, sketi ya penseli si unaijua?
Sketi ya penseli. Sketi ya penseli ni
Zile ambazo zinachukua moja kwa moja.
Yaani zile zinakuwa za mpira moja kwa moja ile. Ile inakuwa penseli
yes.
Penseli.
ile. Hata wauzaji wenyewe anakuuliza unataka penseli au nini?
Ehe. Penseli, sketi ya penseli. I know, yes.
Sketi hiyo naijua.
Naijua.
Na hata gauni najua zipo penseli na kuwa moja kwa moja mpira.
Yes, penseli inabana hivi.
Ila ili uvae penseli lazima uwe mtu fulani hivi. Kwa sababu kuna nyama za ziada, mara ziko hapa ziko hapa.
Usiwe na maana ya kunenepa.
Ndo penseli inakukaa. Na wewe penseli inakukaa vizuri, iwe gauni iwe sketi, iwe
Alhamdulillah.
Na kwa safari alizopita penseli kweli itamkaa kwa sababu kuna maboresho.
Inakukaa vizuri. Sasa tukawa tunajiuliza kuhusiana na hiyo kwanza idea.
Yeah.
Kwanza kabisa ilitujia hivyo. Lakini sasa wewe mwenyewe kwa nini penseli? Sio rula, sio peni, sio ufutio, sio chaki.
Aha. Aha. Sio vyote hivyo.
Yaani kwa nini penseli?
Aha. Penseli kwanza nilitaka kutumia tafsiri ya maneno kwa sababu wanasemaga kama unataka kufikisha ujumbe na labda ukitaka kumdescribe mtu awe na tabia zote kwa pamoja unaweza kutafuta neno moja. Kwa hiyo tumetumia tu kama sanaa. And by the way, mimi hii nyimbo nimeandikiwa na Istukizi.
Okay.
Yes. Kwa mimi hata nilivyokuwa ananiambia, hata mimi pia niliuliza the same kwa sababu mimi sijaandika neno hata moja katika hii nyimbo.
Okay.
Nimeikuta imeandikwa,
Hata hiyo title hujatoa wewe.
hata title. Kwa mimi nilivyopewa nikaanza kuuliza kwanza, ehe, kipenseli ni nini Sheikh? Akaniambia kwamba kipenseli walivyoitumia humu, kipenseli ni kitu kidogo sana afu chembamba. Yaani ni ule kama vile mtu anaweza kawa hana lolote, hana chochote, lakini yeye anataka kujifanya yeye ana chochote. Yeye anaonekana yeye. Kwa hiyo tumetumia katika kuidescribe katika hivyo ndo kuipa jina kama kipenseli, lakini si kwamba tumemaanisha kwamba kama vile watu wengine wanavyomaanisha. Mtu mwingine anakuambia hivi kipenseli itakuwa anamaanisha labda kutokana na mtu labda akiwa na maumbile madogo hivyo, ehe, au mwingine labda hata akiwa na katika maumbile yake ya ndani labda na mtu anafananisha labda kipenseli.
Mwembamba. Okay.
Lakini sisi sehemu yetu ilikuwa haipo huko.
Okay.
Tulimaanisha kwamba kipenseli ni yule anaweza kawa mwanamke, anaweza kawa mwanaume.
Naweza kama mwanaume.
Mwanaume anaweza kaa na yule ambaye yeye anaweza kajitia kwamba yeye ana pesa na hana pesa, anajitia umbele mbele, vitu visivyo asiyoyajua anayataka kuyajua, hatakiwi anasema anatakiwa, katembea na mwanamke hajatembea na mwanamke anasema katembea naye.
Mapana, shaelewa. Mtu wake.
Kwa ni yule mtu ambaye ana mambo mengi na ana kila ile tabia ambayo inamkwaza mtu, kwa ndo tumempa jina kipenseli.
Na kipenseli.
Ehe, na kwa mwanamke hivyo hivyo, mbea hajaitwa, kuchukua mabwana za watu, kuiba mabwana za watu, hujaulizwa umesema, hujaitwa umeenda.
Sawa. Mama.
Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kipenseli.
Ya kipenseli.
Kwa hiyo na nikaa nimeiweka hivyo kwa sababu najua mtaani kwetu vipenseli tunao wengi. Watu wa Mbeya tunao wengi, wachonganishi tunao wengi, wanaoiba mabwana za watu wako wengi.
Okay. Wapo wengi.
Sijui umenielewa?
Okay. Sasa wakati amekupa hilo wazo la wimbo na jina pamoja, na Khadija Kopa alikuwa humo pia, alipanga yeye au hiyo ilikuja baadaye?
Hapana. Kwanza tulianza, nilikuta idea. Kwa hiyo tulivyoenda studio ndo tukafanya, tukamalizia, yani kwamba okay, mimi kama idea yangu naona kwamba labda nina watu wangu au kuna vitu ambavyo natamani kufikisha ujumbe, ndo nitoe maneno yangu tuweke ili kusudi niweze kuivaa nyimbo vizuri. Lakini Khadija Kopa ni mimi mpaka niliweka verse ya kwanza, nikampigia simu mama, nikamwambia mama kuna wimbo na naamini wewe ukipita ita make sense. Akaniambia sawa nitumie. Nilivyomtumia tu akanipigia yeye mwenyewe akaniambia, ha Lulu, wimbo nimeupenda sana mashallah. Nitaenda kuweka verse lakini nivumilie na mambo yangu ya mambo ya vikao, nikimaliza nitakuja. Nikamwambia basi sawa. Na kweli alivyomaliza tu akanipigia simu, akaja studio na yeye akapata wazo lake na yeye akatia maneno yake. Ilikuwa kama hivyo.
Ni mara kwanza unafanya collab na msanii wa taarab niseme, au ulishaimba na mtu mwingine?
Hapana. Ni mara yangu ya kwanza.
Ndo kwa mara ya kwanza.
Kufanya tena msanii wa mwanamke, hii ni mara yangu ya pili kwa sababu mara ya kwanza nilifanya na Nandy na hii hapa ni ya pili ndio nimefanya na Khadija Kopa.
Umegundua? What?
Wasanii wa kike mimi ndio mara yangu ya pili kufanya collab nao.
Inakuwa ni ngumu kuwapata eh?
Hapana, inategemea labda na sound ambayo unataka kufanya. Saa zingine unakuta nyimbo unatamani kumweka msanii wa kike lakini hairuhusu kumweka msanii wa kike, inahitaji msanii wa kiume. Kwa hiyo nimekuta nimepata na nyimbo nyingine ambayo unaona kabisa hapa akipita Khadija. Yaani sikuwa namuona mtu mwingine yeyote zaidi ya Khadija Kopa.
Khadija Kopa.
Yeah.
Experience gani umeipata baada ya kushirikiana na mtu ambaye kwanza anafanya mitindo tofauti na ya kwako, alafu kama unavyosema ni mama mkongwe kwenye muziki, yuko muda mrefu sana?
Yeah. Sana. Yeah, sana. Experience niliyoipata ni the way anavyo, ni the way kile kitu ambacho kiko ndani yake, I mean kile kipaji na kipawa kile cha kuimba. Yaani the way unavyomsikia kwenye radio, kwenye muziki kawaida, na akiwa anaitoa sauti yake studio ni the same.
Ni vile vile.
Yaani si kitu ambacho labda kimetengenezwa, kimechujwa, yuko the same. Kwa hiyo amenifanya tu mimi pia nione kwamba I need to work hard ili kuwa na mimi kuwa na nani kama ile ya kwake. Hiyo la kwanza, lakini pia ni the way ambavyo ana judge kitu chake kwamba hiki kiko hivi lakini inabidi tukibadilishe ili tukiweke kiendane na mimi. Umenielewa? Lakini experience nyingine, she's very humble, anasimama kama mama. Yani hata kama mko kwenye kazi lakini atakuelekeza kama mama kwamba hiki hapana, fanya hiki, fanya hivi ya.
Okay. Kuna swala moja hapa nilisema mwanzoni tu uko kule tukaanza kuteta na Gea hapa. Tukasema Lulu, hapa kuna kitu kimoja leo lazima atufahamishe, na hiyo wewe utakuwa ni mtu pekee ambaye utakuwa umeibua tuseme nini, wafuasi wengi katika kulizungumzia hilo ambalo wasanii wengi wanakuwa wanalikataa.
Wanalikataa.
Wewe ukilikubali ukanyosha maelezo utakuwa umetusaidia kwanza sisi wenyewe tuko mbioni, lakini pia
Mambo yenyewe mbioni.
utakuwa, yani utakuwa ndo msanii pekee ambaye umefanya watu wakusikiliza. Kila mtu anakataa, sasa mwisho wa siku tutamsikiliza nani? Kuna changamoto gani kwenye kubadilisha muonekano?
Ukiubadilisha kuwekaje?
Unataka kutoa tumbo kama alivyotoa Lulu Diva, unataka kutoa nyama sijui kama
Yeah.
Za pembeni za tumbo.
alivyotoa Lulu Diva, kwa sababu tunajua umebadilisha muonekano na sasa hivi ndio fashion.
Kwani mimi nilikuwa na nyama za pembeni dagea? Nilikuwa nazo.
Haukuwa nazo, lakini umejiprune, umejichanga.
Sasa wanasema unaziprune hata kama zipo kidogo unazitoa.
Of course ndio fashion sasa hivi kila mtu
Umejitoa ukae sawa.
Okay.
anafanya, lakini kitendo cha kila msanii kukataa inatufanya sasa tuna yani wewe ndo mtu pekee utakayetupa content sisi Pamoja na wasikilizaji kwa ujumla tuone kumbe kumbe kuna ABCD. Hebu tuambie, maana yuko mbioni dadako. Na yuko mbioni serious kabisa.
Habari ndio hiyo.
Na yeye katangaza hadharani yuko mbioni.
Na nikiulizwa sikatai, ndio.
Ehe.
Kwa hela yangu.
Kwa mtu sasa ambaye amefanya.
Ehe.
Yaani kwa mimi
Ehe.
Kwa wewe.
Ehe.
ikitokea nimeenda kujiprune hapa,
Ah, okay.
Ehe.
nikirudi ndio nimejiprune, kwa kuna mtu ananidai.
Ukitaka hakudai mtu, ukitaka kujiprune Lulu Diva, ujiandae na nini? Na nini na nini? Achana na bajeti, yani ujiandae na nini?
I don't know in details, lakini sijui asa mtaki.
Basi tuambie unavyojua tu.
Aya, basi mimi kwa ninavyojua si ni kwamba ujiandae kifedha, kwa sababu anything ambacho kina cost, alafu kwenye kutengeneza mwili au kujitengeneza ni cosmetics.
Aha.
Yani cosmetics ni urembo.
Ni
Ndo maana yake.
Yani ni kama
Of course
urembo of course.
vile unavyoenda dukani kununua
ndio.
Sasa kwa nini unakataa Lulu Diva?
mafuta. Sasa kama ningekuwa nimefanya unaotaka wewe kusema, ningesema mimi I have my product nazileta na watu wataona, ambazo zinasaidia kufanya kuwa na muonekano kama wa kwangu.
Wewe hujafanya chochote?
We, ina maana mimi hapa naweza nikapata muonekano huo nikitumia
Okay.
Kama huu vibaya mno ukizitumia.
product zako. Mama yangu.
Kwa hiyo ni product umetumia.
Ni product ambazo ninazileta very soon.
Lulu.
Kwa hiyo bila product, ngoja mimi namshangaa.
Wajua mbona nataka kuniambia biashara yangu
Naomba unipe mimi wa kwanza ili niwe mfano.
Lulu, bila product usingekuwa na muonekano huu tunaokuona leo.
usingeweza kuona.
Okay.
Japokuwa kuna baadhi ya vitu naweza nikasema ninafanya pia, kama vile nafanya exercise, nafanya sana mazoezi.
Okay.
Big time, nafanya sana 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 sana. Labda hivi karibuni nimekuwa sipo, kwa hiyo nakuwa sifanyi sana mazoezi. Like, exactly, lakini nafanya sana mazoezi.
Tena Lulu hapo umeongea kwenye mazoezi, nimefurahi kwa sababu sisi tuna jambo letu la CRDB Marathon, au sio Dahu?
Ehe. Yeah, yeah.
Tuna jambo letu la CRDB Marathon, kwa hiyo tunakualika na wewe tukimbie wote, kwa sababu mazoezi ni kukimbia, ila sisi tunakimbia kwa faida, tunachangisha pesa kwa ajili ya kwenda kusaidia watu wenye uhitaji ambao matibabu ya moyo, wanawake na kadhalika, itakuwa pale viwanja vya Farasi.
Okay, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakaribishwa Oyster Bay.
Oyster Bay pale.
Sasa kati yetu hapa kuntoa mimi, kati yetu ila kuntoa mimi na Dahu, naomba ukimbie na Gea.
Okay. Haina shida.
Usije tunamaliza kilomita 10.
Tuna
10.
Sawa.
Kwa hiyo
Ehe, turudi hapo.
kuna zile kuna injections ambazo sasa hizi watu wengi wanatumia. Zinaitwa, jina lake nimesahau. So labda kama unataka kumaintain mwili wako, unaweza ukatumia hizo injections ambazo nadhani hazina madhara yoyote. Labda unatoa tumbo, yani zinasaidia sana kukata, zinakata tumbo, zinatoa tumbo hivyo. Na then kwenye kubaki huku chini unafanya mazoezi. Yeah.
Kwa hiyo wewe ngoja nikwambie kitu, kwa sababu unasema ni urembo tuseme ambao ehe.
Yeah, ni cosmetic.
Kwa hiyo unatuambia experience yako, atupate ile picha tu tupate kuelewa vitu vinakuwa kuwa. Umesema injection, yani ni sindano. Hiyo sindano watu wanakuwa wanachomwa, sio? Kabisa yani.
Ni hata mahospitali zipo, mtu unachoma sindano alafu zina hapana, si ni unataka kupunguza tumbo au makalio unataka kuongeza.
Ni kwenye makalio au tumboni?
Mimi sijajua kwenye kuongeza makalio.
Sasa mimi pia nimesikia eti makalio pia wameongeza.
Wewe ukiniona hili kalio langu limeongezwa?
Ndio,
Hapana, ni kwa sababu ukipungua juu obviously tu chini utaonekana ni nani.
Pata vimba.
Okay.
Kwa hiyo ukitoa nyama za mgongo, za tumbo, za mikono unakuwa
Umenielewa? Ehe, ukikaa tu lazima utaonekana umeshape, umekaa kama curve.
Kwa hiyo hiyo injection ukichoma inafanya unanywe huku tumboni.
Unapunguza nini?
Mafuta.
Inatoa mafuta na inakufanya pia unakosa appetite ya kula.
Kwa hiyo kama
Na ndio vitu hata mimi ambazo nataka kuleta kwa ajili ya watu.
ngojea. Kwa hiyo kama lengo lako ni kutoa tumbo, nyama ziko kwenye tumbo, sindano inachomwa pale pale kwenye tumbo.
Ziko kwenye nani?
Ukitaka kutoa mkono unachoma pale pale kwenye mkono.
Yes.
Kwa hiyo ukitaka kupunguza mashavu unachoma sindano kwenye mashavu.
Exactly. Kwenye mashavu sina idea.
Ehe, kwa hiyo wanachoma hizo afu wanapunguza kula.
Ehe, inapunguza yenyewe tu, inakufanya wewe kula hauli katika ile nani yako ambayo umezoea kula.
Yenyewe inakuwa inapunguza kula. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukasema sitaki kula sana. Inaweza ikawa umeingia mbadala wa hicho kitu. Pia inawezekana ukasema nakula kidogo.
Ehe, lakini labda ukawa umepunguza tu dozi, siwe ni kwamba ikakufanya sana kupungua. Kwa hiyo yani inakukata tu appetite ya kula ya.
Mpaka kuna ni kwa unafanya zako mazoezi, unapunguza kula na nani.
Yeah, yes, nafanya squats.
Na hiyo sindano wanakuwa wanachoma mwaka mara moja au labda kila baada ya muda gani?
It's depend. Unaweza unategemea na wewe ukifikia malengo yako. Ukiona kwamba sasa hivi ni hapa nimefika sasa I'm okay, unaweza ukaacha.
Inakuwa okay.
Lakini miili yetu sisi wa Afrika inakuwaga kwamba inashukuru haraka. Yaani unaweza ukawa umeacha sasa hivi, baada ya muda kidogo ukarudi tena kunenepa.
Ukarudi.
Kwa hiyo it's you, na ukishapungua unaweza ukaamua kujimaintain kwamba hapa sasa nisinenepe hivyo ya.
Basi.
Ila ni adhabu kwa sababu uchome alafu usile tena. Mimi unaweza ukachoma lakini ukajiachia mwenyewe unavyotaka. Lakini lazima uende aste aste yani.
Amna. Na hata naamini, sina uhakika, lakini naamini hata ambao wanafanya surgery ya kukata. Sasa mimi kama nimekata, mimi mara nyingi navaaga hadi Crop top mnaona. Tumbo langu mnaona. Kama ningekuwa nimekata mngeona hata alama za mshono.
Okay, kwa hiyo hujakata.
Lakini kama kwenye kukata kuna ile kwamba kufanya tummy tuck. Kufanya tummy tuck unaweza ukakatwa, unatolewa zile nyama, unakatwa kabisa alafu unashonwa.
Nyama ambazo zilikuwa zimejaa.
Hata ukiangalia kwenye YouTube zinaonyesha. Zile naona ndio inaweza ikakaa muda mrefu, lakini bado pia itarudi kwa sababu mwili si unaendelea kula na unapokea, yeah.
Mimi naendelea kula. Kwa hiyo mchawi kula.
Kwa kunenepa tena ni rahisi. Ukipunguza, yani ukitengeneza diet yako vizuri tu unaweza
Wewe diet yako ipoje? Kwa mfano mchana unakulaje?
Actually hata mimi sasa hivi nimeanza kunenepa. Nimenenepa sio kama nilivyokuwa niko mwanzo. Kwa mimi nakula kawaida, yani sina diet.
Mchana unakulaje wewe? Au unakula kawaida kama ni ugali, kama ni wali, kama ni chipsi unakula na unashiba au unapunguza?
Nakula yani kilichopikwa nyumbani ndio ninachokula. Nakulaga kidogo sana. Chakula changu nakulaga kidogo sana na sometimes labda sili usiku. Yeah.
Unaamua labda usiku hauli, mchana unakula kidogo, asubuhi.
Asubuhi sinaga ratiba ya kula asubuhi. In my whole life mimi silagi asubuhi. Sinywagi chai wala sinywi supu asubuhi.
Hiyo ni kawaida yako.
Hiyo nimezoea tu nikuzoea.
Kwa unaanza kula saa ngapi?
Naanza kula saa 7, saa 8. Na kama ni kila saa 9 au saa 10 na maana usiku sili tena.
Kwa mara moja.
Kunakuwa tuna snacks, labda matunda, usiku unaweza ukasikia njaa, juisi hivyo.
Lakini snacks.
Yeah.
Kuna mtu usiku kutwa kula haiwezekani.
Najua.
Utaamka ukoroge uji, maana huwezi jua utafikwa na hali gani usiku.
Utakula korosho na maziwa.
Kuna mtu alimaliza saa 12 akasema naanza leo ndo mwisho, kakoroga uji usiku kama anakula daku.
Usiku huo. Du.
Uwezi, unakuwa sasa mnawezaje?
Si ameshazoea naona.
Unakuwa ushazoea
Tumbo ameshalizoesha.
Alafu hakuna njaa mbaya kama usiku wa manane.
Njaa usiku mbaya wewe.
Usiku unapata kumkosoa fundi, unaweza ukajua hadi jinsi ya kutengeneza
Unaweza ukainuka.
Ni kweli, afu akuchi haraka inakuwa.
bati. Sana.
Kwa hiyo usiku hauna ratiba ya kula.
Inategemea. Kuna muda mwingine nakula.
Inategemea. Okay. Asubuhi lakini ndo hauna kabisa.
Kama sijala vizuri mchana lazima usiku nitakula. Kama nikiwa nimekula vizuri mchana au nimechelewa kula basi usiku sili, nitakula labda snacks.
Okay.
Inategemea. Yeah.
Asubuhi ndo hauna kabisa ratiba.
Sina ratiba. Hata nyumbani kwangu wanajua. Yaani asubuhi sipikiwi chai wala siletewi chai.
No.
Yeah.
Hiyo kiboko hiyo.
Wakati wengine anakula asubuhi sana na mchana.
Kuna mtu bila kunywa chai kichwa kinauma. Sasa sijui inakuwaje.
Yeah.
Kuna mtu bila kunywa chai kichwa kinauma.
Hayo majanga, kichwa kinauma.
Kashazoea majani ya chai. Kuna mtu bila kunywa chai kichwa kinauma. Hiyo ipo.
Gea wewe ikoje?
Alichozoea mtu yani mwingine bila chai.
Gea piga tatu zote.
Mimi kama ilivyoelekezwa. Ndio maana asubuhi, mchana, jioni muhimu.
Na tatu ya
Na kuna ya snacks hapo katikati.
Katikati ikitokea.
alafu hizo tatu zenyewe za kikubwa.
Ndio maana yake.
Tatu za kikubwa kweli kweli. Mayai 6.
Ile hiyo product yako inayokuja, mimi naomba unifanye kama mfano.
Kabisa. Kweli? Haina shida, nitamtumia Gea kama modo.
Tuanze na Gea Habibu.
Nitumie mimi kama modo wako, nikipungua utapata wateja wewe. Alafu shape ije, utaua sana.
Kweli?
Ije kama yako hiyo, alafu Lulu, alafu mambo yake bwana huyu.
Gea.
Atakuwa ametisha sana.
We!
Utakuwa umetisha.
Hey.
Yaani itakuwa ni aibu wajiseme wenyewe.
Kabisa.
Kabisa.
Utakuwa umetisha sana.
Hatari kabisa.
Tunatoa kabisa.
Lote hivi. Basi haina shida, nazisubiri.
Flat kabisa.
Kabisa.
Product za Lulu zinakufanya unanywea tumbo.
Kuna yule anasema kwamba wanasemaje urembo ni nini?
Kabisa.
Urembo ni kazi, sijui urembo ni nini? Urembo kazi. Maana sasa hivi unaumiza maana sasa hivi ndio tumetokea huko.
Pretty hearts, urembo unaumiza pia.
We imagine uli sana ile sindano unachomwa na bado hujapumzika unaendelea tena kufanya mazoezi. Maana mazoezi pia unajua sio mchezo.
Imagine. Kabisa, lazima ili umaintain.
Ili ku maintain sasa.
Lazima yani ni
Lakini pia ili uwe fit.
Usiongezeke.
Unajua pia mwili pia ukaze. Unavyokuwa labda ulikuwa mnene sana, alafu uka lose weight.
Ulikuwa mnene. Lazima ukaze mwili kweli.
Mwili ukaze, nyama zinaweza zikatepeta.
Ngozi waga.
Zikatepeta kweli.
Yeah.
zikatepeta. Kwa na wewe inabidi sasa ubaki pale pale kama nyinyi wasanii Lulu hutaki kuzeeka. Kwa lazima ukae vile vile.
Kabisa.
Lazima maintain.
Una watoto?
Hapana.
Kwa hiyo Lulu hana watoto.
Sina. Sina. Nilionaga tu kuna mdada alitokaga akasema mimi ni mama yake, lakini sio kweli.
Sio kweli. Hujawahi kuwa na mtoto.
Sema Lulu, muda unaenda.
Huyo kiboko.
Kabisa, hata mimi naona.
Sasa unafanyaje fanyaje sasa?
Muda unaenda sana.
Fanya fanyaje sema wenyewe.
Na natamani, unajua kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata Mungu anasema kwamba kitu ambacho binadamu hajipangii ni uhai, riziki, labda ndoa, mtoto. Hivyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga.
Ndo anapanga.
Yaani ndoa ukiforce lazima itakutokea puani.
Mtoto ukitaka kwenda kumtafuta kwa njia unazozitaka wewe, labda umzunguke Mwenyezi Mungu hajakujalia, umeenda kuhangaika huko, utakachokipata unakijua wewe. Kwa hiyo mimi naamini katika Mwenyezi Mungu kwamba siku Mungu akinipangia nipate mtoto inshallah nitampata. Yeah.
Kwa maana unatuambia haijawahi kutokea, kwa hiyo unasubiri. Rehema za
Yani sijawahi
kuconceive.
ku conceive, yeah.
Okay.
Okay, kwa haijatokea.
Yeah.
Sio kwamba ni mipango yako kwamba kwa sasa
Hapana.
Haijawahi
haijatokea.
Sijawahi, yeah.
kutokea.
Sawa, hilo mimi nakubali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini kwenye ndoa tukikaa hapo hapo, jitihada muhimu kwa kusema kweli.
Yeah.
Na wasichana warembo kama wewe unakuta wazuri wazuri hawaolewi.
Kabisa.
Hiyo hoja unajua kwamba wasichana wazuri sijui kwa nini hawaolewi. Kwa sababu tukikuangalia Lulu utakuambia kuna mtu hajawahi kujitokeza kusema nataka kuoa, hiyo tutakataa.
Hiyo nitakataa. Mimi mwenyewe pia nimeshatolewa posa almost 5 times.
Mnachagua sana.
Wewe?
Ila mwenyewe haupo tayari.
Haupo tayari?
Haupo tayari.
Hapana, yani unakuta labda nyingine kuna vitu vinatokea katikati, tunashindwa kufika katika lengo.
Kama vipi? Tupe viwili tu.
Kwa mfano, nishakuwa na mahusiano na mtu tukafika mpaka tunataka kuoana kabisa, katoa posa na mahali na kila kitu. Alafu mimi nikawa kule kwetu Tanga kuna ile tabia ya kuwekwa ndani. Kipindi hicho ni mdogo mdogo kabisa naanza kukua. Mimi nikapigiwa simu na rafiki yangu kwamba kuna mtu yuko nyumbani kwa mwanaume wangu. Mimi nikatoroka kule nilikowekwa ndani, nikaenda kwa ajili ya kufumania. Na nikafika kweli nikafumania. Na harusi ikaishia hapo.
Harusi ikaisha.
Na ndugu zangu wakaniambia umeataka.
Eh.
Wewe kilichokufanya ukimbie uende ukafumanie uyakute ni nini?
Uende kule kitu gani?
Lakini mwisho wa siku pia bado angekuwa ananicheat, yani yes, yani ningekutana nacho ndani ya ndoa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo inatokana na sometimes inakuwa na labda na vitu sababu either iwe imetoka upande wake mwanaume au imetoka upande wangu, kwa sababu wote ni binadamu.
Ndio.
Yeah.
Sasa Lulu, katika hizo posa 5 ambazo zilikuja, ya Nigeria ipo?
Ambaye ndo shemeji yetu mpya.
Nigeria. Nigeria.
Wa sasa hivi bwana harusi sasa hivi.
Sasa hivi.
Mimi si date.
Alafu kuna za chini chini kwamba mwamba mlivyokuwa vacation akasepa akaacha kulipa bills, ilikuwa yeye.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Waja tu.
Hawaja tu wanaongea maneno mengi sana.
Posa yake haipo katika hizo 5.
Hapana. Hamna.
Nyinyi ni
Yeye bado si bado mpya mpya. Ha? Si bado mpya mpya. Hajaleta mahari.
Hapana. Hapana.
Okay.
mpoje sasa?
Tupoje na nani?
Yule Mnigeria.
Nigeria.
Nigeria.
Hiyo kidogo it's very complicated, siwezi kuongelea in details kwa
Ila
Kivipi?
sababu ina
tumewaona.
Au kwa sababu umempora mtu eti.
yani siwezi tu kuiongelea kwa sababu iko very complicated. Yani siku nikikaa hapa nitake kwanza kuongelea, nitaomba mniandalie maji ya kunywa baridi sana mengi.
Usinge posti basi Lulu.
Mimi sijapost, nika post.
Kwa nini ameposti?
Mposti saa ngapi?
Tumekuona.
Si maneno tu ya mitandaoni tu tunayaona.
Sio maneno, si video wewe gea.
Ambayo yuko nayo.
Au jamani, unajua hii mitandao siku hizi ina mambo mengi.
Kaposti Diva au kaposti mtu mwingine?
Unaona picha afu tena hujui nani alituma. Ila wewe mwenyewe umeziona.
Mimi mwenyewe naona tu.
Yeye mwenyewe kajiona.
Watu wanaposti.
Yeye mwenyewe ameona, ndio.
Lakini mimi si, yani kwa sasa hivi kwa sababu kuna hii project ambayo nimeitoa, natamani sana yani nguvu na vitu vya kuongelea zaidi niweke huko ndani
Na shemeji lazima
Unavyotamani,
huko.
bwana.
lakini ilivyo ni tofauti kwa sababu maisha yenu yako
Shemeji Lulu, shemeji lazima tumuongelee. Si
Sasa
hadharani.
shemeji, kwani kuna ubaya gani?
Kipenseli.
Eti.
Sikasema anakuwa kike wa
Shemeji.
na anaweza kata yeye ndo kipenzi.
kiume.
Shemeji ndo kipenseli tena.
Oh.
Anaweza kawa hata yeye, maana akasema kipenseli wa kike au wa kiume. Kwa hiyo huyo tusimuongelee.
Tusiongelea.
Okay, ni marafiki.
Yaani siwezi kuongelea chochote juu ya hicho.
Basi shemeji. Usino ukimwona mtu anasema hivyo ujue basi kuna ukweli.
Bwana shemeje.
Vitu vya ndani, vitu vya ndani, vitu deep, vitu deep.
Amna kweli gea. Kuna vitu vingi sana. Nimesema ni siku nitakuja hapa na dumu la maji.
Ya baridi.
Na kunywa huku na
Baridi, huko
Huko unaongea.
naongea, afu kuna mtu ananifuta machozi.
naongea.
Kwamba kuna mengi.
Itakuwa kuna mengi Lulu siku atakapoamua atakuja kuyamwaga hapa. Tutakutafutia siku sie tena.
Kabisa.
Ila kipindi hiki ingetusaidia sana kwa sababu ni kipindi cha machozi ya kila namna.
Tutakuandalia.
Ya furaha na ya huzuni, si ndio?
Hiki kipenseli ni nini?
Tutakutana.
Ni album, EP au imetoka tu yenyewe?
Ni nyimbo. No. Ni nyimbo, ni wimbo tu ambao ni ambao una maadhi ya kipwani, una maadhi ya mwambao, lakini pia una message kwa mtu.
Wimbo tu kipenseli.
Mtu akisikiliza na mtu kama anataka kumpelekea mwenzake ujumbe. Unajua hata zile enzi za zamani mtu aongei na wewe anakuwashia tu redio mpaka mwisho,
Ujumbe.
Au kanga, au anakuvalia kanga, yes.
anaweka nyimbo yako, taarabu au kanga kajifunga, ujumbe unakuwa umefika.
Anakuwashia sabufa.
Kwa sasa hii ni mahsus kwa kufikisha ujumbe bila kuongea. Yaani kipenseli nimemaliza kila kitu. Wewe
Na umekaa
Hatari
unaweka kabisa.
kigomvi gomvi huu wimbo?
sana.
Ushagombana na mtu? Nani?
Huko zamani, lakini sasa hivi
Yaani lakini sasa hivi hamchambani, ile kuchambana nini mara mwisho ufanye mambo hayo.
sasa hizi no, I don't do that. Yaani zamani nimekuwa nilivyokuwa mdogo ile kugombana, shagombana, shapigwa, pigana nikapigwa.
Umekuwa.
Yaani
Kuna taarifa wewe na
Vitu vya
hivyo mkikuwa haiwezekani.
Zailisa hamuelewani.
Sio kweli, ni maneno. Lakini mimi sina shida naye.
Ni rafiki yako?
Kind of, siwezi kusema, unajua rafiki sijajua wewe unaiweka katika engo gani. Ehe.
Yaani rafiki yako ni watu ambao mnaelewana, mnaweza mkawasiliana.
Je, ni jamaa ambaye tunajuana kwa sababu tunafanya kazi.
Jamani tuanze tutoke, umeona video yangu, umeona? Yaani hivyo.
Tuko katika hiyo kwamba tunawasiliana kwenye kutaka tuonane hivyo nini.
Ampo katika hiyo.
Lakini pia si mtu ambaye hatuna mawasiliano mazuri.
Kwa nini watu wanasema hamuelewani?
Watu wana create vitu na mimi sijui wanakuwa wanatoa wapi maneno.
Na wewe umesikia lakini.
Na mimi unasikia pia, na pia saa zingine nashtuka nashangaa kwa sababu hata vitu wanavyoviongea sometimes mimi na yeye binafsi yetu tunajua kabisa hii ni uongo. Lakini sasa hauwezi kuentertain, na pia siwezi kila mtu, yani mimi mpaka saizi nilipofika daraja nishaongelewa, nishasemwa mpaka sasa nimeshakuwa nunda kiasi kwamba wewe unachotaka kuongea wewe ongea.
Mambo chungu nzima. Hata ukisikia kitu ushtuki.
Mpaka unafika unaongea na umeconclude, it means kwamba wewe umeamua kuamini unachokiongea. Ila kama huna uaminifu na hicho, unaweza kuja kunifuata hata DM yangu ukaniuliza. Lakini once mpaka unaenda kuongea, it means umeamua, na siwezi kuwakataza watu kuongea. Kwa hiyo hata Zai mimi sina shida naye, sijai kuwa na shida naye.
Okay.
Mtu wa Tanga yule.
Nyumbani kumoja.
Siwezi. Nyumbani kumoja, tunaenda sehemu moja ya kabisa.
Wacha bwana. Kwenye safari ya maisha kuna mambo mengi, misukosuko. Wewe ni msanii na kuna mabinti wengi wanakuangalia, unajua.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo tunajua safari mpaka kuweza kufika kwa Lulu Diva ni safari ndefu. Kuna changamoto nyingi ambazo umekutana nazo zilizowahi kukatisha tamaa, ukasema mimi siwezi kuifanya tena, au mimi nitaweza kufika sehemu fulani kwenye harakati zako za kimaisha. Ni mkasa gani ambao huwezi kuusahau uliwahi kukutokea, kama usingesimama imara pengine usingekuwa Lulu Diva huyu ambaye leo hii watu wanakuangalia? Mkasa ambao utakuwa funzo pia kwa watu wengine na mabinti kwa ujumla.
Mwaka
Ngoja.
nakumbuka details sana, lakini kwa sababu unajua kitu kikiwa ni kimeshapita hata maumivu yake sio sana.
Yanakuwa yanapungua.
Yeah.
Mwaka nadhani 2022 mwezi wa 7 picha zangu za utupu zilivuja kwenye mitandao.
Okay.
Nakumbuka sababu ya video kuvuja zile. Zile video kwanza sikuwa nimejichukua mimi, wala zile picha sikuwa nimechukua mimi kwenye simu yangu. Nilikuwa na mahusiano, niliingia kwenye mahusiano na baba mmoja, ni mtu mzima. Tulikuwa kwenye mahusiano na as you know, mkiwa kwenye mahusiano kuna maongezi mengi kama watu na wapenzi, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi na yeye tulikuwa tuna maongezi mengi, saa zingine naweza nikaongea naye hata niko bafuni, naeka simu hapo naoga.
Ni mtu wako.
Ni mtu wangu, lakini yeye alikuwa anaishi Uingereza, mimi naishi huku.
Ni Mtanzania.
Ni Mtanzania, ni mtu kutokea Moshi, umenielewa?
Okay.
Lakini yeye maisha yake anaishi sana Uingereza. Na pia sikuwahi kumwazia hivyo kwa sababu pia kutokana na umri wake. Nilimwona alikuwa ana miaka 53. Kwa hiyo mimi nikawa naona kabisa yani kwamba na hata mpaka nimeingia kwenye mahusiano na yeye nilikuwa nasema kwamba vijana nimeshaumia sana kichwa.
Mtu mzima huyo.
Sasa nahitaji kutulia, mtu ambaye yuko focused, tunaweza tukaoana hapa, tupate mtoto, nipate akipata mafao na mimi chochote kitu, umenielewa?
Kumbe. Ndio maana yake kwamba nimepata mkubwa wa kunidekeza.
Kwa hiyo
Kumbe mtu mzima
wakunidekeza. No. Ndio hapo nikaamini unaweza ukakuta mtu kijana wa miaka 25 ana busara na ana akili za mtu wa miaka 50 au 40, na unamkuta mtu ana miaka 40 au 50 na ana akili za mtoto wa miaka 25.
ana busara. Ana akili za ni kweli.
Kwa hiyo mimi kilichotokea ni kwa niko naye kwenye mahusiano, niko free kuwa na yeye. Baadaye nikaja kumnotice kwamba yule ana psychopath, ana tatizo la bipolar. Unajua watu wenye bipolar?
Okay.
Yaani kiasi kwamba mimi nikigombanaga naye alikuwa ananiambia kwamba hivi, mimi nakuacha na natafuta mwanamke mwingine na utaona namtumia hela na ananitumia hadi miamala. Nikaona huyu mwanaume hatuendani. Kwa mimi nikamwambia bwana, mimi sitaki mahusiano na wewe, naomba uniache. Kwa mimi nikaachana naye.
Okay.
Nilivyoachana naye nimekaa kama wiki mbili, akanitafuta akaniambia mimi hapa mimi nitakudhalilisha. Yaani wewe unataka tuachane mimi na wewe, mimi nitakudhalilisha na nitahakikisha unarudi kijijini kwenu.
Na mliachana hivyo hivyo, wewe ukiwa huko yeye yuko kule. Mnaongea kwenye simu.
Yuko kule mimi niko huko. Penzi likaishia hapo. Na hajawahi kuja hapa Tanzania, tukawa tumekutana hivi. Yaani tulivyokutana akaniomba namba, tukawasiliana, tukaanza kuwasiliana akiwa yuko huko.
Mlikutana wapi? Nje.
Tulikutana hapa hapa Tanzania, Na nilimjua through auntie yangu ambaye anafanya kazi kwenye mambo ya serikali.
Mlikutana hapa, alikuja.
Kwa hiyo ndio maana nikamwamini.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia hivi, na kama unataka kuongea na mimi unanikataa, kwa sababu nilikuwa nimeblock kila mahali. Akanitafuta na namba nyingine. Akanitumia tu Video na picha ambazo mimi nilikuwa kipindi naongea na yeye tuko kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Kumbe alikuwa anakurekodi.
Ananirekodi mimi sijui.
Mm.
Kwa hata mpaka zile video zangu zinatoka, nilikuwa mimi taarifa ninayo.
Mm.
Mpaka anapeleka kwa yule dada kwamba ndo anazipeleka ili azisambaze.
Mm, mm, mm. Mm. We taarifa unayo.
Alishanipa taarifa. Na hata nilimtafuta yule dada kumwambia kwamba naomba mimi mwanamke mwenzako limenikuta hivi na hivi na mimi sikutegemea anifanyie hivi, na bado alifanya hivi.
Mm. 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 Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo mimi iliniuma, ilinitocha, nilikunywa hadi sumu.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu nilikuwa naona afu kipindi hicho ndo miezi kama 7 nyuma nimetoka kumzika marehemu mama. Kwa hiyo nilikuwa na stress sana, ni kitu ambacho sitokisahau na ningetamani kama kungekuwa kuna siku zinarudi nyuma nisinge hata mfahamu yule baba.
Ah. Mm. Kwa kweli.
Yeah, kweli.
Ah.
Hicho ndo kitu ambacho siwezi kukisahau sana na sijawahi kukiongelea in details, lakini from there nikaa nimejifunza.
Mm. Mm.
Yaani sasa hizi hata uniwe na kupenda vipi ndugu yangu, niambie eti hata nikuonyeshe kisogo tu wewe.
Mm. Video call, eh, eh.
Cha nini kisogo changu?
Mm.
Kwa hiyo yani hivyo ya. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na mimi na huyo baba.
Mahusiano yenu yalidumu ya muda gani?
Yalidumu miezi 7. Miezi 7, tulikuwa tuna mahusiano hivyo na mahusiano yangu mimi na yeye nilikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa namuita tu uncle, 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 uncle.
Ah, mlikuwa mna mahusiano kwa muda huo.
Mm, mm.
Kwa sababu nimekwambia nimemjua kupitia auntie yangu.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo nikaa namuita uncle, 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 rafiki yake auntie yangu. Kwa hiyo mimi baadaye anavyoni treat na vile nilikuwa nimetoka kwenye mambo ya msiba, akawa anani treat mara leo, hapana usikae tu nyumbani peke yako, nenda movie mara.
Ndio. Ah. Mm.
Nikaona jamani mume si ndio huyu jamani.
Mm. Ah, kumbe hamna kitu.
Nikaanza mahusiano. Kumbe hamna kitu, ndo kikanikuta.
Na baada ya hapo, baada ya kuwa picha zile zimetoka, ulizungumza naye tena?
Akawa ananitafuta kwa sababu mimi nilienda kumshtaki.
Anataka nini? Mm.
Tulimfungulia kesi kutokea hapa.
Mm.
Na hata sikujua kwa iliendea wapi. TCRA waliniita kule cyber wapi, tukaenda tukapambana kwa ajili ya kuweza kumpata. Lakini akawa hajarudi for a long time. Nadhani nao ndo maana kesi haikunini. Na mimi sikuendelea tena kuweka nguvu, lakini tulienda kule tulimfungulia kesi mpaka kule akawa anaitwa, kwa akawa ananitafuta. Na mimi nilikuwa kwenye panic, kwa nilikuwa siongei naye. Na baada ya sijui ya miezi miwili anaomba msamaha, ananiambia turudiane, nisamehe. Nilikuwa na imagine, singeweza.
Unaanzaje kumsamehe sasa mtu kama? Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unaongea naye kumwambia chochote, kumwambia kwamba nashukuru kwa
Ulichonifanyia ni kitu kibaya.
Nilimwambia na ni mpaka anafanya vile kwa sababu kashatuma zile, akawa anaulizia mimi nimekunywa sumu, akawa anaulizia, akawa anamwambia, anamsisitiza yule dada kwamba endelea kuposti posti zingine mpaka si uko hospitali ana survive.
Mm. Eh.
Mimi nataka sio kulazwa, nilikunywa
Ni kweli ulifikia hatua kulazwa?
Alikunywa sumu.
sumu.
Mm.
Yani ilifika point kwamba niliona kwamba nimeshadhalilika, hata nikiongea na wewe Dagea hivi nahisi wewe hauniangalii tu usoni, unawaza na kile ulichokiona kwenye mitandao.
Mm. Mm, mm. Mm. Unaza zile picha zako, kweli.
Sijui umenielewa.
Naelewa.
Alafu in that situation
Alafu hiyo ndio aibu ya mwisho, yani mtu yani kukuona utupu wako, kitu kibaya.
kuona mwili wako ya. Kwa kwangu haikuwa rahisi.
Mm.
Haikuwa rahisi kwa sababu kuna kampuni nilikuwa nafanya nazo kazi, kuna watu nilikuwa naheshimiana nao wengi tu sana.
Mm. Mm.
Nikawaza, je, vipi nitasimama mbele za watu? Vipi nitaenda kwa watu unaongea nao, unakaa uko kwenye kikao, mtu anakuangalia anakukumbuka tu ile video yako, anaona huyu ana maana.
Mm, mm.
Kumbe hajui story behind.
Ilivyo, Umedhamiria, yes.
Sio kwamba ni mimi nimependa, nimechukua simu yangu, nimejisnap. Hapana, nilikuwa kwenye mahusiano, na kwenye mahusiano haya vitu vingi vinatokea.
Faragha zinakuwepo.
Mm.
Ukinijaji mimi, hata wewe pia ukiwa unaongea na mtu wako pia mkute mnafanya the same, labda nyinyi vya kwenu ndo
Mm. Ni kweli.
Havijaenda.
havijatoka, ila mimi vya kwangu ndo vimetoka.
Havijavuja, yes.
Kwa hiyo mimi sikufanya kwa kudhamiria, na sikuwahi kupata hata muda wa kusema, kuwaambia watu kwamba jamani guys, I know inawezekana si kwa dhamira yangu, lakini pia nilikuwa naomba sana samahani kwa kile ambacho kilitokea, kwa sababu sikudhamiria, sikupenda, na hata mimi kilininyonyesha.
Vimetoka. Mm. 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 Mm.
Unajua kufikia mpaka mtu kunywa sumu, kutaka kutoa uhai wako, it means kwamba umefikia hatua ya mwisho, unaona kwamba hakuna tena cha kufanya.
Mm. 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 Sasa situation kama hiyo inawakuta wasichana wengi.
Yeah.
Kuna wengine wanashindwa kumudu, yani kwenda nayo.
Yeah.
Yani wewe uliweza kupona vipi na mpaka sasa hivi kuendelea na maisha yako mpaka leo hii unaweza kuzungumza?
Actually nilivyopata vile, namshukuru kwanza Mungu, nilikutana na watu sana sahihi, na namshukuru Dajestina wazuri yule, kwa sababu alivyosikia hata mimi nimepata tu matatizo, alikuja hadi hospitali nilipolazwa, mpaka natolewa sumu sijui nini, muda wote kulikuwa kuna drama nyingi zinaendelea hapo katikati, lakini nilimshirikisha sana watu wa Mungu sana, na nilitafuta mtu wa psychology.
Mm. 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 Mm.
Ni Niliongea na watu wazima, nilikaa kuongea na watu wazima, afu nilitumia kipindi hicho kumrudia sana Mungu, kusali, kuomba dua, ndo kilichonisaidia kupata faith.
Kwa kweli.
Lakini hivi hivi pia ningepata ndo hizo depression. Unajua depression, unavyosema mimi na depression ndo inazidi kuwepo.
Depression, yeah.
Lakini ukisema kwamba no, mimi Mungu wangu hakuniumba wala hakunileta mimi niteseke, najua hili nalo litapita.
Au udhalilike, yes.
Kwao nilipambana hapo kwenye imani sana. Nilimwamini sana Mungu.
Una ushauri gani kwa mabinti kwenye mahusiano?
Yaani
Ambao wanaambiwa wapige video kama hivyo.
ushauri ni kwamba Bosi Ruge alikuwa anasemaga kauli moja, ogopa sana Mungu na teknolojia. Yaani kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi sana. Mimi naamini kwa mtu ambaye anakupenda wewe atakulinda. Alafu mapenzi sio lazima mpaka umuimpress mtu kwa kumuonyesha kitu chako au kumuonyesha jinsi wewe ulivyo. Vitu sasa hivi vimebadilika, sio kwenye mahusiano tu, hata rafiki yako unaweza kama vile unajiachia, mpo sijui mwenzako akakupiga picha, wewe hujui.
Bila wewe kujua.
Kisirisiri ni kweli.
Ehe, kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Yaani tuwe makini sana kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaamini sana kwenye maisha ya mitandao kuliko maisha yetu tunaoishi. Yaani mtu imani inamtoka, yuko radhi tu aonekane na yeye mitandaoni yule kaharibikiwa, ndo mtu anavyopenda. Hakuna mtu ambaye anapenda mwenzake amuone amenyoka. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa tu makini. Kuwa makini sana, lakini pia na kumshirikisha Mungu, sababu unaweza ukawa makini lakini Mungu ndo anayekuondoa na anayepanga kwamba hili likukute au lisikukute.
Na hii sikukute.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa Lulu Diva, hata awe mume wako wa ndoa akikwambia piga picha basi uko huko, huwezi.
Hapana. Yaani hata kama awe ni baba, hapana. Siwezi. Siwezi. Yaani siwezi kwa sababu pia sina tu ile imani.
Imani ya ni kweli, lakini
Imani, sina imani. Like, japokuwa hata saa zingine mtu kama uko naye kwenye mahusiano mpaka anakwambia sasa kesi za wengine unanihukumu mimi. Hapana. Yaani inawezekana yule kafanya, alitumia hivyo, yule hakufanya wakati tunapendana, tumegombana ndo akaamua kufanya vile.
Ndo amekuja amefanya.
Wakati tunapendana wala sidhani kama angeweza kunifanyia hivi.
Asingeweza, ni kweli.
Yeah.
Sababu hujui kesho mtu uliokuwa naye leo haujui kesho nini kitatokea.
Na kuna laini ndogo sana kutoka kwenye chuki kwenye mapenzi. Yaani ni laini ndogo sana.
Wenyewe wazungu wanakuambia a thin line between love and
Wakati wote anabadilika.
And hate, yes.
hate.
Kwa hiyo yani when it comes kwamba yani ukifika kwenye mapenzi ukimpenda sana mtu akikuzingua lazima itabaki ni chuki juu yake. Kwa hiyo ndo kilichotokea kati yetu mimi na yule baba.
Bwana.
Yeah.
Da. Pole sana kwa hicho ambacho umepitia.
Asanteni sana.
Lakini maisha yanaendelea. Umesimama tena, mambo mazuri.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana ni muda sasa.
Muda unamwona Lulu Diva kapona, hana wasiwasi,
Kwa kweli.
Hatari nakwambia.
anaendelea na maisha yake.
Kawaka kadamshi.
Kadamshi, kajiprune kidogo na
Kipenseli, zungumza na mashabiki zako, mashabiki wa Lulu Diva, mashabiki wa muziki kuhusiana na Kipenseli.
Ukichanganya na penseli hiyo.
Najua imeshatoka lakini wafahamishe zaidi.
Yeah. Mashabiki zangu, kwanza leo nimepata nafasi ya kuja leo tena. I'm so happy. It's been long time. Ni miaka mingi
Kabisa.
muda.
sana nyuma sijafika leo tena. Nafurahi sana. Kwanza asanteni sana kwa support ambayo mmezidi kunipa. Thank you so much Klaus, Dahu, Degea, my brother, thank you so much.
Naitwa Dakota de la Vida.
Dakota najua. Na my brother Dakota, thank you so much.
Nimejua.
Mmekuwa mkinisupport. Nimekuwa nikisikia Kipenseli kabla sijaja. Kwa hiyo asanteni mashabiki zangu, nachoomba waendelee kunipa support na wasiache. Nyimbo yangu inapatikana kwenye all platforms na inapatikana kwenye YouTube yangu, unaweza kwenda kuiangalia video, lakini pia ukiangalia Clouds TV unaweza kuwa unaiona kwa sababu tayari video imeshatoka. Otherwise to enjoy.
Nimemwona Masha.
Umemwona Masha mule?
We
Kanivuta nywele kama nitoe ubongo.
hatari.
Tuimbe kidogo Kipenseli basi.
Hasa.
Tukiwa tunaaga nayo hapa.
Sawa kabisa.
Au tuimbe moja kwa moja. Nani tena huyu? Sasa hapo unasikiaje? Lazima uvae headphone. Hapo unasikia?
Sexy diva, Divana.
Wewe
It's the kids, baby. Leo kaja mwenzangu kwenye 190, shoga sio levo zangu, nikisema wewe uamini. Upendezi kwa skuna, sio chachacha ukivaa, sura ndo kitu huna, unazoa mabala, kalimati nyuma makalimati,
tumeona leo.
Umeziona?
ganga ya chanya mbona ubaki
Na kaka alikuwa anataka.
Tumeziona leo kalimati.
hawakutaki, oh, hawakutaki, sio Musa wa Iringa wala Benadi kule Babati.
Wote hawakutaki.
Kipenseli
Hawamtaki kipenseli.
Mtaki kipindi.
Mambo ya Halo.
kipenseli, shida kipenseli, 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 shida kipenseli.
Ni Khadija Kopa.
Mama yetu. Mama yetu, mama yetu, mama yetu.
Shida unaida wewe.